Kuja tena mbele zako Mungu wetu,
We are now coming before thee,
tunahitaji msaada kutoka kwako ili Mungu ukuje utusaidie.
and we need your help. As God, you may come and help us.
Mungu wetu, na wewe ukaja ukatunenea,
Our God, you come and speak to us.
ambao Mungu wetu kwa kutunenea watuleta karibu sana na wewe.
As you speak to us, Father, you draw us closer to thee.
Kwa kunena kwako watufungua macho,
By speaking, Father, you open our eyes.
kwa kunena kwako watuvuta kwako,
And by speaking, you pull us unto you.
kwa kunena kwako watupatia imani,
And by speaking, you give us faith.
kwa kunena kwako watuponya,
By speaking, you heal us.
kwa kunena kwako watuosha,
And by speaking, you wash us.
kwa kunena kwako watubadilisha.
And by speaking, you change us.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
In the name of Jesus Christ, we pray.
Ninasoma kitabu cha Injili ya kitabu cha Mwanzo
Now we read from Genesis
17
in the 17, Genesis, Mwanzo 17, Genesis 17.
tuanzie aya ya 10.
Now we read from verse 10.
This is my covenant which you shall keep between me and you and their seed after thee. Every man child among you shall be circumcised. And you shall circumcise the flesh of your foreskin, and it shall be a token of the covenant betwixt me and you. And he that is 8 days old shall be circumcised among you, every man child in your generation, he that is born in the house, or bought with money, or any stranger which is not of their seed. He that is born in their house, and he that is bought with their money, must need to be circumcised, and my covenant shall be in your flesh for an everlasting covenant. And the circumcision man child whose flesh of his foreskin is not circumcised, that soul shall be cut off from his people. He hath broken my covenant.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wa baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa na fedha. Mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa wa fedha yako lazima atatahiriwa, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu.
Ya, ketini.
You may be seated.
Nimeona jinsi ya kuwa wewe vile unaweza kuwa mtu mwingine.
And you have seen already how you can be another man.
Ni Roho wa Mungu ndani yako analeta kugeuka.
It is the Spirit of the Lord that brings the changes.
Sasa tuna wazo lingine.
Now we have another thought.
Mungu ndiye alipatia Ibrahimu,
God is the one who gave to Abraham
ndiye aliyepatia Ibrahimu hii agano ambalo ni ishara, ni agano la tohara,
this covenant of the token of the circumcision.
the circumcision, ikiwa ambao amepatia ni agano la Mungu na Ibrahimu na uzao wake,
It is the covenant between God and his people and his seed.
na akasema itadumishwa Itadumishwa kwa vizazi, kwa uzao wake na uzao wake baada yake.
And they said, And he said that it has been established for his seed and his seed and from generation to generation.
Na kile kitu nataka uelewe sasa, usijali, nitakuachilia uende ukakule chakula cha mchana, don't worry.
And the thing that I want you to understand, don't worry, usiwe na wasiwasi. I will leave you to go for the lunch.
Najua una njaa lakini utakula tu.
I know you are hungry, but don't worry, you will eat.
Lakini usisikilize njaa, sikiliza hii.
But don't be feeling for your hunger, but you just listen the word.
Ni Mungu alipatia Ibrahimu
God gave Abraham
hiyo ishara ya tohara,
that sign of a token.
ni agano lake na Mungu na uzao wake,
It is a covenant between Abraham and the God and his seed.
na haikupewa watu wengine,
And it was not given to other people.
ilipewa wale wa Ibrahimu na uzao wake wa Ibrahimu na wa baada yake.
It was given to Abraham and his seed after him.
Na yoyote aliyekuwa kwa Ibrahimu,
And whoever was with Abraham,
yoyote alikuwa anaishi kwa Ibrahimu,
whoever was living with Abraham, whether he was bought by money,
awe alinunuliwa, aliyenunuliwa na mali za Ibrahimu, akawa ako kwa Ibrahimu.
whoever was bought by the Abraham, and he was staying with Abraham,
Akiwa kwa Ibrahimu ni lazima atahiri.
if he was at Abraham's house, then he was supposed to be circumcised.
Awe ni mgeni,
Whether he's a stranger
mgeni awe kwa Ibrahimu,
or a stranger who stays with Abraham,
na ni mgeni lakini ako kule.
he's a stranger, but he is there to Abraham.
Unanisikiliza? Ni mgeni awe kule kwa Ibrahimu,
He's a stranger, but he's there. He's there at Abraham.
hataepuka tohara,
He will not escape the circumcision.
hataepuka.
He will never escape it.
Mradi ako kwa nani?
As long as he is at Abraham's home.
Mungu amesema hata mgeni
God says even a stranger,
awe amenunuliwa na pesa.
whether it's bought by money,
Mimi nataka kuona uniform,
I just want to see sare.
nataka kuona wote wamevaa nguo moja.
I want to see them wearing one cloth, see the same cloth.
Sitaki kuona mtu aina ingine kwako aliye na jambo lingine,
I don't want to see someone with something else at your home.
na akiwa ni mgeni akatae
And if he's a stranger and he refuses,
na asikue kwako.
he should not be at your place.
Awe ni wako akatae,
If he belongs to you and he refuses,
hiyo nafsi imekataliwa.
that soul has been rejected.
Nataka kusema nini sasa?
Now, what do I want to say there?
Circumcision is a sign of separation you with the world.
Tohara ni ishara ya utengano wako na ulimwengu.
Yeah. That is the only sign ya kukutenganisha wewe na watu wengine wa dunia.
Hiyo ndiyo ishara to separate you from other people of the world.
Watu wa Mungu wakati wowote wana alama ya kuwatenganisha na dunia.
The children of God always, God's people always, they have a mark or a sign to separate them from the world.
God's people. Na hata Mungu wakati wowote anatenganisha watu wake na watu wale wengine. He separate.
Always God separates his people from other people, anawatenga.
Na akiwatenga anaweka alama ya kuwajua.
And when he separates them, then he marks them with a sign to know them.
Sijui kama hapa kwenu mna mambo kama hiyo kama kwetu.
I'm not sure if here you have the same things that we have there at our place.
Haya.
Now,
Hata
even
wafugaji
the livestock keepers,
ya mtu aliye na kondoo, aliye na mbuzi, aliye na ng'ombe,
someone with a sheep, with a goat, with a cows,
hakuna mtu haweki ng'ombe zake ama kondoo zake ama mbuzi zake alama yake.
no one who His sheep, his goats, his cattle,
Zikichanganyikana na zingine,
if they be mixed with the other cattle,
yeye anajua alama yake na kondoo zake.
he knows the mark given to his sheep.
Hivyo akienda aone alama ya kondoo wake, haangalii kondoo na kitu kingine, anaangalia kondoo na alama yake.
He does not look only the sheep, but he looks the sheep with his mark, with his sign.
Mnanisikiliza? Hawa ni wanadamu.
This is made to the human beings.
Ni wanadamu, lakini wanaweka kondoo zao ama ng'ombe zao alama.
They are human beings, but they mark, they put a sign to their sheep.
Akienda akute zimechanganyikana, haangalii, hasemi kondoo ama hasemi ng'ombe ama hasemi mbuzi, anaangalia alama.
Whenever he finds his sheep, goat are mixed, he just don't say the sheep, the goat. He looks for the sign, for the mark.
Naye Mungu
Even God,
hivyo hivyo,
it is in the same way.
watu wake ni lazima awaweke alama. He must put to his people a sign, a mark.
He must mark. Anawawekea watu wake ishara.
Anaweka alama ya kuwajua.
He puts a mark, a sign to know them.
Watu wa Mungu wanajulikana na alama,
The people of God are known by the sign.
hawajulikani na kanisa,
They are not known by the church.
wanajulikana na alama.
They are known by a sign.
Kuna wengi waombaji wa kanisa, lakini anasema mimi hakuna wakati niliyowajua.
There are many of the church, but he will say he has never known them.
Kwa nini hakuwajua? Kwa sababu hawana alama ya
Why didn't he know them? It's because they don't have his sign.
ni waombaji, eh?
They are the prayer warrior. They pray.
Ni waombaji, eh?
Yes, they are prayer warrior, yeah.
Lakini Mungu hajawapea alama, hajawaweka alama.
But God has never put his sign unto them.
Kile kitu kinatenganisha mtu wa Mungu na dunia ni alama ambayo Mungu anapeana.
Something that differentiates his people of God is the sign that God has marked them.
Ndio inatenganisha. Na hii sasa, si unaona, sikiliza,
Now listen.
si unaona kule sasa tumeanza asubuhi,
Now, do you see the way we started in the morning?
mtu wa Mungu,
A man of God,
mtu ili awe mtu mwingine ni Roho wa Mungu ndani yake.
for him to be another man is when the Spirit of God is in that man.
Haya, sasa tena tumekuja katika eneo lingine ambalo Mungu alipea Ibrahimu, ati hii ni agano langu na wewe na uzao wako na hata na uzao wako baada yako.
Now we come to another thing that God gave to Abraham and he said, this will be a covenant.
Ati hii itakuwa nini?
It will be a covenant to you and to your seed and the seed after you.
Hii itakuwa nini? It will be what? Itakuwa nini?
What will be that?
Ehe, sikiliza ndugu yangu, sikiliza ndugu yangu, ati itakuwa nini?
Oh, my friend, welcome. Listen, my friend. What will be that?
Itakuwa nini?
What will be that?
Itakuwa nini? Itakuwa nini kwako?
What will it be unto you?
Ni Mungu amesema.
Is God have said.
Eh? Anasema hivi
He said this.
14. And the circumcision and the uncircumcised man child whose flesh of his foreskin is not circumcised, that soul shall be cut off from his people. He had broken my covenant.
Na mwanamume mwenye ngozi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amevunja agano langu.
11. And ye shall circumcise the foreskin of your foreskin, and it shall be a token of the covenant betwixt me and you.
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. It will be a token.
Itakuwa ishara ya maagano kati ya mimi na wewe.
It will be a sign, a token of the covenant between me and you.
13. He that is born in their house, yule amezaliwa katika nyumba yake, and he that is bought with their money
Mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa na fedha yako
must And my covenant shall be in your flesh for an everlasting covenant.
Mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa na fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa kati ya mwili wenu kuwa agano la milele.
Itakuwa si kati ya mwili, itakuwa miilini mwenu.
It will be in your flesh.
Haiwekwi itoke,
It is not put to be removed.
itakaa, itakaa hapo na ni ya milele,
It will stay. It will be there. And it is eternal.
ya milele.
It is eternal.
Na ni agano langu mimi na wewe na uzao wako.
And it is a covenant between me and you and the seed after you.
Wakati Ibrahimu alienda katika ile nchi Mungu alimwonyesha ambayo itakuwa nchi yake,
When Abraham went in the land where God showed him to go,
akiwa huko pamoja na Wakanani, akiwa huko pamoja na Wahiti, akiwa huko pamoja na Waperizi, akiwa huko na sijui na akina nani,
when he was there with the Canaanites, with the Jebusites, with the Perizzites,
hakuna kitu kingewatofautisha.
there was nothing that could differentiate them.
Could separate.
There was nothing that could ambacho kingewatenganisha.
Yeye na wao ni sawa.
No. They were the same.
Yeah. Lakini Mungu akasema hapa kuna kitu nataka kufanya.
But God said here, there is something that I want to do.
Kuna kitu nataka kufanya kati ya mimi na wewe.
There's something I want to do between you and me.
Na agano langu ni hili.
And my covenant is this.
Oh, Mungu wetu ni wa ajabu.
Oh, our God is so wonderful.
Mungu akiita Ibrahimu hakuna mahali alikuwa amemwambia utafanya tohara wewe.
When God called Abraham, he did not tell him that he will be circumcised.
Alimwambia wewe enda mpaka nchi nitakuonyesha.
He told him that just go in the land that I will show you.
Halafu wakakaa wakaendelea, akamwambia sasa nataka kuweka agano kati ya mimi na wewe.
And then he said, I want to make a covenant between you and me.
Na agano hili ni hili:
And this covenant will be this.
kila mwanaume mtoto atakayezaliwa kwako
Every man that will be born from you
wa siku 8
of the 8 days of age,
ni lazima, listen, ni lazima atahiri.
it is must that he must be circumcised.
He must be circumcised. Na ndio naona naye Yesu upande huu mwingine anasema a man must be born again.
And then you see Jesus on this side saying, mtu ni lazima azaliwe mara ya pili.
Is a must.
Ni lazima.
Is a must there and is a must here.
Ni lazima kule na ni lazima hapa.
Mungu yule aliyesema pale Mungu amesema hapa.
The same God who said, God said there is the same God that have said this here.
Na ni kusema ya kwamba kama haujaweka hilo agano,
That is to say, if you have not put that covenant,
hivyo ni kusema wewe hauna agano na Mungu,
that is to say you have no covenant with God.
na ndio ya kutenganisha wewe pamoja kutoka kwa watu hawa wengine wa ulimwengu.
And this separates you from the people of the world.
Tohara ile
That is circumcision,
ambayo ni agano la Mungu ilikuwa ni ya Ibrahimu na uzao wake na uzao wake baada yake.
which is the covenant of God. It was the covenant between Abraham and his seed and the seed after him.
Ilikuwa ni ishara ya mwaminio
It was a sign to a believer
ambao Mungu aliyemfanyia mwaminio.
that God has made to a believer.
Na ile ishara ya tohara
And that token of that covenant of a token,
ilikuwa ni ya kuonyesha ama ya kuhakikisha wewe ni mwaminio.
it was to confirm that you are a believer.
Mungu alikuwa anapea Ibrahimu kama thibitisho ya imani yake.
God was giving it to Abraham as a confirmation of his faith.
Ya.
Yes.
Na ilikuwa inafanyika ndani ya miili yao.
And it was being made in their flesh.
Na ilikuwa inakaa miilini mwao.
And it was staying in their flesh.
Na
And for it to be made,
ili ifanyike, kuna kitu mtu alikuwa anapoteza.
there was something that a man was supposed to lose. Amen.
Nitarudia.
I will repeat it.
Ili
There was something a man was supposed to lose from his flesh, and that thing he lose was not to come back again. Hallelujah.
Na utaishi na hiyo ishara mpaka kufa kwako duniani.
And you will stay with that mark till the day you leave this world.
Itakuwa hapo milele wakati wowote hapo.
It will be a mark there forever.
Na Mungu alikuwa anataka kuiona kwa mwili wako
And God wanted to see it in your flesh
kama vile ilivyo leo.
as it is today.
Anataka kuona roho wake leo
He wants to see his spirit today in you.
ndani yako, na huyo roho ni agano la Mungu la milele na watu wake.
And that spirit, it is a covenant of God to his people.
Eh? Is that right?
Hiyo ni kweli?
Ndio inakutenganisha na watu wa ulimwengu,
It separates you from the things of the world.
na ni kitu cha kukuonyesha umetoka upande huu umeingia upande ule mwingine.
And it is a thing to show you that you came from this side to the other side.
Yeah. Unasikiliza?
Do you listen?
Nataka usikilize.
I want you to listen.
Alafu inarudi nasema hapa.
And then it came again here and it says,
Unasikiliza?
do you listen?
Ni mtoto wa siku 8.
He is a child of 8 days.
Alafu mtoto wa siku 8 akatae,
And then a child of 8 days refuses.
ataondolewa miongoni mwa watu wake. Mtoto wa siku 8.
He shall be cut off from his people. A child of 8 days.
Unajua hata huwezi kuelewa maandiko.
You know, you cannot even understand the scriptures.
Mtoto wa siku 8 akatae.
A child of 8 days. How can he refuse?
Mtoto wa siku 8 akatae.
A child of 8 days. How can he refuse?
Anajua hata kama ni tohara anaenda ama ni tohara anaenda.
And could he even be aware if this is a circumcision or not?
Aambie mtoto wa siku 8 ambie babake, mimi siendi kutahiri.
Can a child of 8 days say to his father, I'm not going to be circumcised?
Wa siku 8, 8 days. Na akikataa anaondolewa miongoni mwa watu wa Mungu.
And if he refuses, he is cast off from his people.
Hiyo ilikuwa ni jambo litakalokuja.
That was the thing that was to come.
Ni unabii.
It is a prophecy.
Kuna wakati itakuja watu wakatae tohara.
There will come a time where people will reject, refuse a circumcision.
Na ukikataa
And if he refuses,
unaondolewa miongoni mwa watu wa Mungu.
you are cast out from the among the people of God.
Maandiko inasema that soul shall be cut off from his people.
That's why it says,
He had already broken my covenant.
hiyo nafsi itakatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu kwa sababu imelivunja neno
Imekataliwa kabisa miongoni watu gani?
imekataliwa mwa watu.
Watu wa Mungu. That soul imeondolewa miongoni mwa watu wa Mungu.
Nafsi hiyo,
Kwa maana sikiliza, kwa maana watu wote wa Mungu wana hiyo alama.
that soul has been cast out from among his people because his people, they have that sign.
Hivyo ni kusema watu wote wa Mungu wanabatizwa na Roho Mtakatifu.
That is said, the people of God, all the people of God are baptized with the Holy Ghost.
Na watu wote wa Mungu wanakubali ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And all the people of God, they accept the baptism of the Holy Ghost.
Hivyo ni kusema wale watu wanakataa ubatizo wa Roho Mtakatifu wanaondolewa miongoni mwa watu wa Mungu, kwa maana wamevunja agano la Mungu.
That's to say the people that reject the covenant of God, the baptism of the Holy Ghost,
Hawana maagano na Mungu.
they have no covenant with God.
Kwa Mungu hawa watu ni makafiri, is a heathen.
To God, these people are heathen, makafiri, wapagani.
Ni kafiri.
Hallelujah.
Hawana maagano na Mungu.
They have no covenant with God.
Hakuna hata kidogo.
Nothing at all.
Na mtu asiye na Roho wa Kristo huyo si wake.
And any man with no the Spirit of Christ is not his.
Brethren, it's a serious matter.
Ndugu zangu, hili ni jambo la muhimu sana.
Ni jambo la muhimu sana.
It's a serious matter.
Ni nyinyi mnachukua mambo Una Roho Mtakatifu ulipobatizwa.
He comes and tells you that you received the Holy Ghost when you were baptized.
Lakini
But
Jehova aliambia mitume
Jehovah told the apostles, you do not have the Holy Ghost.
hamuna Roho Mtakatifu kutoka mliponiamini, hakuna.
You don't have the Holy Ghost when you believed.
Aliwaambia mwende ghorofa ya juu,
He told them you should go in the upper room.
na huyo ni mhubiri mwenyewe, is God himself.
And ni Mungu mwenyewe.
Aliwaambia mtapewa hiyo ahadi, Roho huyo, nitatuma ahadi ya Baba kwenu. Hawakuwa nayo. Waaminio wa miaka 3.5 na Yesu hawakuwa nayo.
He said that I will send you that Spirit, and they preached to them for 3 years and a half, and they did not have the Holy Ghost by then.
Mwalimu mkubwa, Mungu mwenyewe.
The great teacher, God himself.
Na unajua Yesu mwenyewe ndiye Roho Mtakatifu.
You know Jesus Christ himself is the Holy Ghost.
Hakuwa ndani yao.
He was not in them.
Wanawezaje kusema ako ndani yao na yeye mwenyewe hajaingia ndani yao?
How can they say that he is in them while he is not in them?
Akawaambia wakati huo ndio mtajua mimi na Baba tu moja.
He said, at that time then you will know that I and the Father are one.
Bila hiyo hamnijui mimi na Baba kama tu moja.
Without that, you cannot recognize that my Father and I are one.
Eh?
Yes?
Tukikaa na nyinyi
If I stay with you,
ninaweza kuthibitisha hii mambo na maandiko na ujumbe mpaka mseme usirudi hapa tena.
I can confirm these things with the message and the scriptures till you say we don't want you here again. We want you again.
Hii si mambo ya mapatano, this is the truth.
This is not the things of compromise. This is the truth. Hii ni kweli.
Yeah. Tunakueleza uamue ama ukatae.
We tell you to decide whether you refuse or accept.
You accept it or you reject it.
You can unaweza kukubali au kukataa.
And I believe
Nami naamini
anyone can reject the baptism of the Holy Ghost is only the children of the devil.
mtu yeyote anayeweza kukana ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mwana wa Ibilisi,
Because the baptism of the Holy Spirit, it is not the promise of the children of the devil.
kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu sio ahadi kwa wana wa Ibilisi, ni kwa watu wa Mungu.
It's for God's people. When you reject or you deny, you prove you are the children of the devil.
Unapokataa au unakana, unathibitisha kwamba wewe ni mwana wa Ibilisi.
And that's why you have many preachers of the devil.
Na ndio maana kuna wahubiri wengi wa Ibilisi
They oppose the baptism of the Holy Ghost to you.
wanapinga ubatizo wa Roho Mtakatifu kwako,
Because even them, they don't have it.
kwa sababu hata wao wenyewe hawanao,
They are devils.
ni maibilisi.
They don't want to go hell alone. They want to go hell with you.
Hawataki kuenda kuzimu peke yao, wanataka kuenda kuzimu pamoja na wewe, kama Ibilisi, as the devil himself.
Kama Ibilisi mwenyewe. Ibilisi hataki kupotea peke yake, anataka kudanganya watu waende pamoja na yeye kuzimu.
The devil does not want to perish himself. He wants to perish with other people. He's deceiving.
And you cannot even be ashamed.
Na hata huwezi kuona aibu.
You call the devil pastor.
Unamwita shetani mchungaji. Haleluya!
Is it the truth?
Hiyo ni kweli,
It is painful, but it is the truth.
inauma, lakini ni ukweli.
What is first? What is
When Moses sent himself, he was killing people.
Lakini akiwa na Mungu ni kutoa watu utumwa kuwapeleka Kanaani.
When Moses sent himself, he was killing people. But when God sent him, God, he took people from slavery to Canaan land, to the promised land.
That is it.
Hiyo ni kweli.
Inakuwa wazi.
It is so clear.
Na hivyo ndivyo ilivyo kutoka mwanzo,
And that is the way it is from the beginning.
na itakuwa hivyo.
It will still be the same.
Mungu anajali watoto wake.
God takes care of his children.
Hawezi achilia mbuzi zake mbwa mwitu.
He cannot leave for his sheep for wild dogs.
No, lazima awachunge.
No, he must take care of them. Hallelujah.
Mtoto wa siku 8 akatae.
How can a child of 8 days refuse?
How?
How? Namna gani?
Namna gani? Na hajui kulia wala kushoto.
And he does not know the left or the right hand.
Kuna wakati utakuja watakataa.
There is a time that the time will come when they refuse.
Na Roho Mtakatifu, mnanisikiliza watu?
And the Holy Ghost, are you listening to me, brethren?
Roho Mtakatifu tu si sasa.
The Holy
Si ati ni sasa tu, alikuwepo hata
Ghost does not exist now. He was since the beginning.
alikuwepo.
He was there.
But I want to prove.
And nataka kukuthibitishia.
Nani alikataa Roho Mtakatifu kwanza?
Who refuses the Holy Ghost at first?
Turudi kwa Biblia.
Let us go back to the Bible.
Wale walikataa Roho Mtakatifu kwanza
Those who refused the Holy Ghost at the beginning,
ni wajengaji wa nyumba.
they were the builders of the house.
Ndio walikataa lile jiwe la pembeni.
Are the one who refused the cornerstone.
Hao wajengaji ni akina nani? Ni wahubiri.
And who are they those? They are the preachers.
Wahubiri wanakataa Roho Mtakatifu.
They are the one who reject the Holy Ghost.
Wahubiri ndio wanakataa Roho Mtakatifu
The preachers are the one who reject the Holy Ghost.
kwa sababu ndio walikataa jiwe la pembeni pale katika mjengo wa Sodoma.
Because they are the one who rejected the cornerstone during the building.
Alafu wanatoa hiyo sumu yao wanapeleka kwa wengine wakatae kama wao.
And now they take the poison to other people to reject it like they are rejecting. Amen.
Yes.
Ndio.
Ni ukweli.
That is the truth.
Sio ni maandiko
That is the scripture.
walikataa na ndio wanaendelea kukataa.
They rejected and they keep rejecting. Wahubiri.
Si wafuasi.
No, not in the follower, not in the laity.
Ukiona wafuasi wamekataa, wamefundishwa kukataa na aliyekataa kwanza.
When you see the laity rejecting, it means they are taught to reject.
Kiongozi wao alikataa kwanza na alafu akawafundisha kukataa.
Their leader first rejected, and then he taught them to reject. Amen.
Nilikuta ndugu mwingine,
I found a certain brother.
hata siku nyingine nilikuwa nakumbusha.
And another, I was even making him remember, I was reminding him, he received the Holy Ghost.
Alipokea Roho Mtakatifu na mhubiri hajapokea Roho Mtakatifu.
And a preacher has not received the Holy Ghost.
Alipiga huyo ndugu ana Roho Mtakatifu mpaka ndugu anakuwa mgonjwa.
He rejected from what the brother of the Holy Ghost was saying till that brother became sick.
Anamwambia wewe achana hiyo mambo yako. Wewe una shida gani?
He said, stop! What?
Na anajua kuna kitu kimeingia ndani yake.
And he knew that came in him.
Sasa mpaka yeye anaambiwa wewe ustahili kuwa hapa.
And until he said that you don't even fit to be here.
Sasa ndugu mpaka anakuwa mgonjwa na ni Mungu amepata, mpaka anaona ni kama amekosea.
Until the brother who received the Holy Ghost became sick, till he was thinking that maybe I've done something wrong.
Tulipokutana na yeye akasikia sasa mahubiri,
When I met him, and then he heard the preaching.
hivyo sasa mimi nikawa daktari,
And I became
nikamtibu
I treated him until then he stood up and became.
mpaka akawa sasa amesimama, na kukawa na msimamo
And then preacher,
Akarudi akakuja kwangu kuniuliza kwa nini tunashiriki na yeye.
and then that preacher came to me and said, why do you fellowship with this one?
Nikamuuliza na makosa gani?
And then I said, what is wrong with him?
Amefanya nini? Hakuna kitu alinieleza.
There's nothing he told me.
Hakuna.
Nothing.
Nikamweleza kama ni ati anafanya nini? Ati anasema alipata Roho Mtakatifu. Kuna shida gani kupata Roho Mtakatifu?
And I said, what did he say? He said, no. He said that he received the Holy Ghost. I said, what is wrong if someone has received the Holy Ghost?
Wewe una roho, wewe wacha Mungu, wewe uko nayo.
And I asked, you, leave this one, you, do you have the Holy Ghost?
Unajua tulipata tulipoamini wapi maandiko?
And when we were there, which scripture?
Ya, tulipata mlipoamini.
Which scripture that says you received when you believed?
Wapi? Akaenda hivyo akawachana tu.
And then he left and he left.
Alafu anarudi anasema,
And then he came and said,
mimi huu ujumbe
with this message,
ninaweza fundisha huu ujumbe mpaka watu wapite mtihani.
I can teach this message until people they pass the exams.
Hii si ya kupita mtihani wa shule.
How to pass the examination, the exam of this school.
Kama anaweza fundisha wapita mtihani, ni wapokee Roho Mtakatifu.
If he can ever make people pass the exam, is when they receive the Lord.
Ndugu yangu akaendelea sasa mpaka sasa akasimama.
And now my brother went on, and now he's stood.
Lazima uelewe na namna hiyo.
You must know this way.
Ni lazima ujue hiyo ni agano la Mungu kutoka pale,
And you must know this is the covenant of God from there.
na hata ndio hata sasa.
Even now,
Hata mtu akianguka akarudi akawa duniani, Mungu akimuita amulete kwake
even someone fall and they go into the world, if God calls him and brings him to himself,
tena, Mungu mwenyewe humvalisha mavazi
God himself will clothe him with garments
na anamvalisha na vazi la kondoo yule wa dhabihu yake,
and will clothe him with the cloth of the sheep
of his sacrifice.
of his sacrifice.
Pale Edeni mwanakondoo aliyechinjwa na Mungu
And in the Garden of Eden, the lamb that was slain by God, for the sake of Adam, he can shed blood,
kwa ajili ya Adamu, akamwaga damu. Mungu akachukua ngozi ya huyo kondoo
and God took the skin of that sheep and they covered with Adam, so that his nakedness cannot be seen.
akafunika Adamu ili uchi wake usionekane. Nao mwanakondoo wa Mungu
And the same Lamb of God
aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu akamwaga damu yake ikatufunika, anarudi anachukua roho wake anatuvalisha uchi wetu usionekane.
that was slain for the sake of our sins, and he shed his blood, and it clean. He came back. He went back and bring his spirit and covered us in that nakedness, that our nakedness cannot be seen.
Amen.
Amen, amen.
Hiyo ndio ishara ya kutenganisha watu wa Mungu na watu wa ulimwengu.
And that is the sign to separate the peoples of God and the people of the world.
Haijabadilika.
It has never changed.
Wacha tuende kitabu cha Joshua sasa. Sikie Mungu vile amesema.
Let us move into the book of Joshua and hear what God says.
Joshua chapter 5.
From Joshua chapter 5.
Usikie Mungu. Usikie Jehova. Uone Jehova hana mchezo. Huyo mnacheza cheza mchezo.
Let us see how God says. God does not play.
And it came to pass when all the kings of Amorites, which are on the side of Jordan, westward, and all the kings of Canaanite, which are by the sea, heard that the Lord hath dried up the water of Jordan, and from the children of Israel until we are passed over, that their heart melt, neither was there spirit in them anymore because of the children of Israel.
Ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari waliposikia jina la Bwana waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka.
Wala haikuwepo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli.
At that time the Lord said unto Joshua, "Make thee sharp knives."
Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe, visu vikali,
Ah, visu vikali.
the sharp knives,
Sharp knives.
visu vikali,
Si visu ambazo hazina makali.
not the blunt, the blunt knife.
Unasikiliza? At that time the Lord said unto Joshua, "Make thee a sharp knife and circumcise again. Circumcise again."
Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vikali vya mawe ya gumegume, watahiri tena tena
Watahiri tena.
wana wa Israeli mara ya pili.
Watahiri.
Tena. You circumcise them, you circumcise them.
This is a new leader.
Huyu ni kiongozi mpya,
Mwingine anaanza.
another leader,
Eh? And circumcise again the children of Israel the second time.
na kuwatahiri tena, kuwatahiri tena wana wa Israeli mara ya pili.
And Joshua made him sharp knives and circumcised the children of Israel all the hill of the foreskin. Katika ule mlima.
Basi Yoshua akajifanyia visu vikali vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli, akawatahiri wana wa Israeli tena huko Gibea Haaralothi.
Tena katika ule mlima wa ngozi. Ule ulikuwa unaitwa mlima wa ngozi, foreskin, kwa sababu huko walitahiriwa na hizo ngozi zikawachwa huko.
Because they were circumcised and the foreskin was removed.
Ulimwengu ukawachwa huko.
The world forsook them.
Ukawachwa huko.
It was left there.
Mungu wetu atusaidie.
Now God be help us.
Watu wamezeekea ujumbe.
People, they are becoming old in the message.
Hawa watu hawataki kisu ambacho hakina makali. They are very old in the
These people, they does not want a sharp knife.
They are so hard, they are so hard people. Ni watu wagumu sana.
They are so hard people.
Vichwa ngumu.
They hardened head.
Wanataka kisu kali.
They need a sharp knife.
Na wanamtaka Joshua.
And they want Joshua.
And our Joshua is a Holy Ghost.
Joshua wetu ni Roho Mtakatifu.
Ambaye atachukua hii kisu.
Who will take this knife?
Hii kisu hii.
This knife.
This knife
And
it is a very sharp sword.
ni kisu kikali sana.
Kisu kali.
It is a sharp knife.
Tunataka Joshua
We want Joshua. Tunataka Joshua
afanye tohara huko.
to circumcise those people.
Afanye tohara hao wazee wamezeekea hii.
Yeah. To circumcise the old people in the message. Hallelujah. Really? Amen.
Wafanyiwe tohara mpaka wamwage damu.
They should be circumcised till they need to bleed. Till they bleed. Hallelujah. Hallelujah.
Unajua mtu mwingine anafikiria kwa sababu ni deacon ataenda mbinguni.
You know, somebody just thinks because he's a deacon, maybe we'll go to heaven because of that title.
You are not deacon of the church of the living God. You are a deacon of the church of the people.
Wewe sio shemasi wa kanisa la Mungu, lakini shemasi wa watu.
Deacon wa kanisa la Mungu ni Roho Mtakatifu.
A deacon of the church of God is the Holy Ghost.
Si mwanadamu.
It's not a human being, it's not a man.
Wewe unafikiri sasa ukiwa Unachunga watu, unaweka oda. Nani alikupea hiyo kazi?
Hey, you, because you are deacon of the people, you will go to heaven. Who gave you that job? Who appointed you? Eh?
Nani alikupea hiyo kazi?
Who gave you that?
Unajua nilienda mahali pengine,
You know, I went somewhere.
Dikoni anaenda akiamsha watu wanaolala,
Hey, deacon was going there, waking up people.
ati wasikilize ujumbe. Yeye ni kuambia
Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa.
Hawakuwa wametahiriwa.
They had not yet been,
Waliotoka Misri mpaka nyika hawakuwa wametahiriwa.
those who came from Egypt until that they had not yet been circumcised.
Walikuwa wanasema hii ni kanisa letu,
They were saying, "This is our church.
ile
Hili ni kanisa letu.
kanisa letu,
It is our church.
sisi tumekaa hapa tumekuwa sana.
We have been here for a long time. Sisi ni wazee."
It's not a joke, 40 years.
Sio mchezo, miaka 40.
Miaka 40 si wazee.
40 years, these are old people.
Wamezoea ujumbe, wamezoea Musa,
They are used of the message, used of Moses.
lakini wacha kiongozi mpya akuje.
But when the new leader came,
Musa hata alikuwa amesahau watu wanatahiri.
Moses has even forgotten whether people needed to be circumcised.
Sasa Mungu akakuja na mwingine, si Musa, akamwambia wewe noa kisu,
But a new leader came, not Moses. He said, "You just take sharp knife."
wafanye tohara mara mbili,
They need to be circumcised.
twice.
To be circumcised twice.
For the children of Israel walked 40 years in the wilderness, till all the people that are men of war, which come out of Egypt, are consumed, because they obeyed not the voice of the Lord, unto whom the Lord sware that he would not show them the land which the Lord sware unto their father, that he would give us a land that floweth with milk and honey.
Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakusikiliza sauti ya Bwana. Nao ndiyo Bwana aliyowaambia ya kwamba hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijaayo maziwa na asali.
And their children whom he raised up in their stead, them Joshua circumcised, for they are uncircumcised, because they had not circumcised them by the way.
Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiri njiani.
And it came to pass when they have done circumcise, all the people that they abode in their places in the camp, till they are whole.
Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake maragoni hata walipopoa.
Taifa zima likatahiriwa.
The whole nation was circumcised.
Because God is true.
Kwa kuwa neno la Mungu ni kweli.
And lazima waingie watu wengine.
And there must come another people.
Another generation they will enter there.
Kizazi kingine kitaingia pale.
Na ndio naona hata saa zingine,
That's why you see sometimes,
ndio naona saa zingine wale watu wanapewa Roho Mtakatifu saa zingine ni watoto wetu.
that's why you see the people who are being filled with the Holy Ghost, most of them, they are our children.
Si tumekuwa vichwa ngumu.
Because the rest you have become, you have hardened your head.
Watoto watapewa Roho Mtakatifu, muache huko mkiwa masikiremu.
Then the children will receive the Holy Ghost and then you will be left over.
Mimi nasema wawache wakiwa scrap.
And I say, let them alone wawe scraps
Ni ile gari imekwisha, ile gari imekwisha.
vipande vipande, sticker.
Gari ya gari imekwisha, haitembei barabara, inaitwa scrap, weka huko nje huko.
The car which now is not moving around, those parts are called scraps.
Na Roho Mtakatifu anasemaje?
And what did the Holy Ghost say?
La rundo la wahubiri waliopisha wako huko, gari zao zimetoka miguu.
That is what the Holy Ghost says. As you move around, we see a group of scraps, preachers around without the Holy Ghost lying people. Come on.
Wanajua kubeba vitabu lakini hawabebi Roho Mtakatifu.
They know how to carry the message books, but they don't know how to carry the Holy Ghost.
Sijakasirika, lakini ninasema ukweli.
I'm not angry, but I'm speaking the truth.
Verse 8, and it came to pass, no, 9, and the Lord said unto Joshua, "This day have I rolled away the reproach of Egypt
Sanamu. Oh. Haya. Wa pesa kidogo.
Hiyo yako ya pesa nyingi. Utakatifu mdogo.
A very little holiness.
Utakatifu wetu usipopita wa Wafarisayo,
If our holiness does not exceed that of Pharisees, we shall never enter in.
hatutaingia, hatuingii.
We shall never enter in.
Haya, kwenda amini yao imeisha. Haya, let's go to the book of Joshua again. We have never finished.
Hebu na twende tena katika kitabu cha Yoshua tena.
We read verse 9. Now we are in 10.
Sasa tutasoma mstari wa 9.
Wa 10.
Tutasoma.
And the children of Israel encamped in Gilgal and kept the Passover on the 14th day of the month at evening in the plain of Jericho.
Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambarare za Yeriko.
And they did eat of the old corn of the land on the morrow after the Passover, and loved cake and pitched corn in the self same day.
Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo.
And the manna ceased on the morrow after they had eaten of the old corn of the land, neither had the children of Israel manna anymore, but they did eat of the fruit of the land of the Canaan that year.
Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Nao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo.
And it came to pass when Joshua was by Jericho that he lifted up his eye and looked, and behold, there stood a man over against him with his sword drawn in his hand. And Joshua went unto him and said unto him, Art thou of us or for our adversaries?
Na ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, "Je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?"
And he said, Nay, but as a captain of the host of the Lord, I am now come. And Joshua fell on his face to the earth, and did Joshua worship and said unto him, What said my Lord unto his servant?
Akasema, "La, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana." Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, "Bwana wangu aniambie nini mimi mtumishi wake?"
And the captain of the Lord's host said unto Joshua, Loose their shoes from over from their feet, for the place whereon thou standest is the holy. And Joshua so did. As I was with Moses, I will be
Huyo
Na wanaenda football game kwa simu.
And they go for football in their phone.
Utasikia hata wakisema wao ni wa timu gani.
And then you even see them mentioning that they belong to which
Na ni waaminio.
and they are believers. Shame.
Waaminio, lakini wanafanya mchezo.
They are believers.
Ni watu wanaenda football.
They go for games, they go for football.
Wewe si mwaminio wala hauwezi pokea Roho Mtakatifu ukiwa na tabia hiyo.
You are not a believer and you can never receive the Holy Ghost with that kind of habit.
Tunasema leo toka kwa hiyo mambo.
Come out from those things.
Tokeni katika hiyo ya hiyo mambo.
Come out from those things.
Mnajua mimi sipendi na watu
You know, I'm not loving people
kwa ajili ya Injili.
because of this gospel.
Mimi naendaga peke yangu kama ile nyati iliyofukuzwa na nyati nyingine huko nyingine.
I always go alone
Watu received from my life.
like an elephant that has been chased by another one.
Buffalo. Na hiyo nyati ni mbaya.
And that kind of elephant is bad.
Hiyo imefukuzwa na zingine.
That one has been chased by others.
Don't joke with that buffalo. If that buffalo met you on his route, it will kill you.
Usicheze na nyati huyo. If it comes, ikirudi tena itakushughulikia.
Ikikutana na wewe kule inatembea peke yake.
If it meets you when it is alone, it will deal with you.
Don't pass the near that buffalo.
Usikaribie nyati hiyo.
Hii ni nyati imekataliwa na nyati zingine.
This is a buffalo that has been rejected by other buffaloes.
Ndio unaona hii nyati inazunguka kila mahali.
That's why you see this buffalo moving around. If you meet with it on the road, you know there is a problem.
Imezunguka msituni wa Dodoma.
It has moved in the forest of Dodoma. Hallelujah.
Lakini ujue itakugonga.
You know it will hit you.
You must be careful.
Lazima uwe mwangalifu.
Let's read, wacha tusome maandiko kitabu cha Wakorintho, 2 Corinthians chapter 6.
Hebu na tusome Wakorintho wa pili sura ya 6.
Yaani lazima tutoke. We must come out. We must. Lazima tuwe watu tofauti.
Must be different people.
Unaona hata watu wamewacha ukweli.
And then you see people that just refuse the truth.
Wanaenda mbali, hata sijui wameenda kilomita ngapi.
They go just far. I don't know how long, for how many kilometers they move away.
Ni kama mtu mwingine anayedai ni mwaminio
It's like somebody who claimed to be a believer,
alikuwa ananiitia harusi
and he was calling me for the wedding, a wedding for his daughter, and his daughter is a believer, and this believer,
ya binti yake, na binti yake ni mwaminio, na mwaminio huyu anaolewa na kijana
and is being married to a young boy
wa dhehebu
from the denomination.
ati ni waaminio.
And they claim to be believers.
Mimi siwezi enda harusi hiyo.
I can't go to that wedding.
Sasa nani ataunganisha? Ni mhubiri wa ujumbe ama ni bishop wa AIC?
Now I don't know who will join now that wedding, whether it will be a minister from the message or from denomination AIC.
Hiyo ni harusi ya aina gani sasa?
What kind of a wedding is that?
Ni PCEA wakuje kwenu ama ninyi mtaenda kwa PCEA? Nani sasa?
So which will the PCEA come to you, or you will be the one going to the other denomination PCEA?
Na binti zenu msiwapatie watu wake.
And your daughters should not
Haifurahishi.
Even now, it does not please God.
Ati baba, nimeona msichana wa Wafilisti huko na ndiye ananipendeza.
And you say, Daddy,
Utaenda kuoa huko peke yako, mimi sitakuja.
you say, "Daddy, I have seen a daughter in Philistines. You go alone, I will not go with you."
Yes, enda.
I can't go there.
Hata anaweza kukunyima dawari,
I can even refuse to pay.
anaweza kukunyima mali ya kuoa.
I will not pay the dowry. Mahari, silipi mahari.
Ukiona utafute mali na mkae na yeye huko.
If you see it that way, look for yourself the dowry and you stay there away from me.
Mimi ni mzuri kweli? Unajua kijana akienda apate msichana huko, kama wewe mzee hauna miguu ya kutosha,
And you see, if a young boy comes and gets a daughter, you old man, if you don't have enough strength in your feet,
na mama na kijana wako pamoja, unajua wanaongeaga wao wenyewe.
when the mother is siding with that boy, you brother, the husband, the father, if you don't have strength in your feet, they will defeat you. Watakupindua.
Unajua una serikali nyumbani.
If you have your government at home, which government?
Serikali gani? You have another government in your house. Very serious government. Opposition.
Una serikali nyingine nyumbani kwako ya upinzani, tena ya nguvu.
Wanakufanyia kesi kisiri.
They make a trial for you secretly.
Na wanaongea lugha ingine hata hauelewi.
And the way they talk, the mother and the boy, the way they talk, you, the father, you don't even know the language.
Hata utawasaidia kucheka. Yaani wewe
You even help them to laugh, but you don't know what they are talking. They have a separate agenda.
unajua wanaongeaje?
You know how do they talk?
Wanasemaga badala ya to say hospital, they say OC.
But instead of saying hospital, they say Hosi. And they don't know what Hosi.
And they laugh, and you are the one.
Na wanacheka na wewe ndio
Unawasaidia kucheka.
unawasaidia, you help them to laugh.
And other many words.
Maneno mengi.
Kama ni daddy, instead of to say daddy, they say D.
Yaani baba, na baada ya kusema baba tu wanasema be, ba, be. Unaelewa wewe?
Hata hujui ni nani huyo anaitwa D.
Utajua nani anaitwa be.
It's a government, very tough.
Ni serikali nzito.
We read Second Corinthians chapter 6.
Tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 6.
My brother, I am, don't worry.
Ndugu yangu, usiwe na wasiwasi.
Nakueleza ukweli.
Nakwambieni iliyo kweli.
Kile kinatutenganisha na ulimwengu.
What separates us from the truth? From the ulimwengu, kutoka kwenye ulimwengu.
16.
Mstari wa 16.
What agreement has the temple of God with idol? For you are the temple of the living God. As God has said, I will dwell in them and walk with them, and I will be their God, and they shall be my people.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Soma 14.
14.
Mstari wa 14. Kwanza tunataka
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Ana 17. Pana uhusiano gani kati ya mwaminio na asiye?
Where is the agreement between the believer and the non-believer? 17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Yeah. Well, come out from among them, and be separated, say the Lord, and touch not unclean thing, and I will receive you.
Tokeni.
Hivyo ni kusema kama kuna kitu ulicho nacho ama jambo lolote ambalo ni chukizo, Mungu hawezi kukupokea.
That is to say, if you have anything that is abomination to God, God can never receive you.
And I will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters, say the Lord Almighty. All the time God brings separation.
Kila wakati Mungu huleta utenganifu.
Unazaliwa na Roho Mtakatifu, unakuwa mwana wa Mungu, naye Mungu anakuwa baba yako.
You are born by the Spirit of God. You become the Son of God, and God becomes your Father.
Akiona kutengana kukamilifu.
When he sees the complete separation,
Na ndio unaona tuna ujumbe unaitwa neno la Mungu ni la kutenganisha wewe kabisa na kutokuamini.
that's why we have a message called the Word of God calls for a total separation from unbelief.
Inakutenganisha na kutokuamini.
It separates you from the unbelief.
Yeah. Akapatia Ibrahimu agano, na agano ni tohara ya mwili yako.
And he gave Abraham a covenant, and the covenant is the circumcision in their flesh.
Hiyo ni kusema mtu yeyote alikuwa anaishi kwa Ibrahimu,
Anyone that was staying with Abraham,
ili ajulikane ni wa hiyo Ibrahimu anaishi kwake,
for him to be recognized that he stays with Abraham,
ni lazima angeonekana na ishara ya tohara.
he must have a sign of circumcision.
Na Ibrahimu mwenyewe kujua wewe ni wa huko,
And Abraham himself, to know that you belong there,
yeye mwenyewe ndiye alikuwa anakufanya tohara.
he is the one that was circumcising him.
Hakuwa anakufanya.
He was not circumcised.
He could not send anybody to circumcise you.
Asingemtuma mtu mwingine aje akutahiri.
Yeye akufanya tohara ajue amefanya vile Mungu amesema.
Himself was to circumcise you to know exactly that you have done what God commanded him to do.
Even if you could need a job
Hata kama ungehitaji kazi
to have a job to Abraham,
ili uwe na kazi kwa Ibrahimu,
the paper is only this.
sheria ilikuwa ni
Karatasi, barua ya kazi.
barua ya ajira ilikuwa inasema hivi:
Anakuuliza wewe uko tayari kutahiri?
are you ready to be circumcised?
Ukisema hapana, anakwambia kazi ndio hiyo.
And if you say no, I'm not ready to be circumcised, he says no, no job for you.
Ukisema
If you say yes, I'm ready to be circumcised,
training ni kisu.
then he says, bring a sharp knife.
A training, it is a sharp knife.
Mafunzo ni kisu kikali.
Unatahiri, anakwambia kazi ndio hiyo.
You are circumcised, then say no, that is the job now.
You become a member of that family by circumcision.
Now unakuwa ni mwanafamilia kwa tohara.
Unakuwa sasa wewe ni mmoja na Ibrahimu, unaweka agano la Mungu.
Now you become one with Abraham and then you make a covenant with God.
Na hiyo alama inakaa ndani ya mwili wako.
And that sign stays in your flesh.
Eh? Na hata tohara iliyopewa wana wa Israeli
And even the that was given to the children of Israel
ilikuwa ndio ya kutambulisha wewe ni Wa kutambulisha wewe ni Mwisraeli.
It was to identify you that you are Israel.
You are member of the Israel by the circumcision.
Wewe unakuwa ni Mwanaisraeli kwa tohara.
Na Roho Mtakatifu tena ndiye anayetutambulisha ya kwamba sisi ni wa Mungu.
And the Holy Ghost is the one who is identifying us that we are of God.
By the Holy Spirit
Kwa Roho Mtakatifu,
you are identified that you are the member of the church of the living God.
kwa Roho Mtakatifu unatambulishwa kwamba wewe ni mmoja wa kanisa la Mungu aishiye.
Aishiaye. There is no other way.
Hakuna namna nyingine.
Na ukipata hiyo sasa wewe umetenganishwa na
Now when you receive that, then you have been separated from the world.
na Mungu awe mbinguni ama awe hapa.
Whether God is in heaven or whether he is here,
God is only monitoring that sign.
Mungu anaifuatilia hiyo ishara. Anaiangalia hiyo ishara.
Anaiangalia ishara awe wapi. Ukienda anaiangalia.
Wherever you go, he looks for that sign.
Anaiangalia na GPRS yake.
He looks it by using his own GPS.
Hiyo ndio mawasiliano.
That is the communication.
Ukipata hiyo kule mbinguni saa zote inatoa signal.
When you receive that in heaven, there is a signal, a sign.
Hata saa hii Mungu anajua tuko Dodoma kwa sababu inatoa signal.
Even now God knows that you are in Dodoma because the signal is showing that you are in Dodoma.
Hata wanadamu
Even the human beings,
wanaweka wanyama kitu
they put something in animals
kuangalia wanyama.
to look for animals.
Hiyo kitu ndio kinaonyesha mnyama ako wapi.
Now that thing shows where is that animal.
Je, kama tumefika hapo,
Now, if you have reached that level, what about God with his people?
na je, na Mungu na watu wake? Si hata naye lazima aweke kitu
Even himself, I put something in his people.
ya kuonyesha wewe uko wapi, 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 wewe uko wapi.
To show where are you, where are you, where are you, where are you?
Ukienda football game anajua ameenda football game.
When you go for football, kwenye mchezo wa mpira, najua huyo hapo ameenda mpirani.
Na kwanza haiwezi kukuruhusu uende hiyo football game. Haiwezi na haitaweza, haitaweza.
By the way, it can never allow you to go for the football. It will never and it can never do it.
Roho Mtakatifu amesema mahali pengine,
The Holy Ghost spoke somewhere.
watu wengine wanakuwa na mikutano mifupi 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 ndio warudi waende games.
Other people have a very short services in order for them to be able to go for the games,
Alafu ndio waende huko beaches, huko kwa baharini, ndio wafanye vitu yao kidogo kidogo.
so that they can go and attend the beaches, in the sea, in the oceans.
Nilipojua hivyo,
When I knew that, when it was revealed to me,
nikajua nitakuwa na mikutano mirefu ya kuzuilia watu kutoenda beaches.
when I got that, I said, now I will no longer have the short service.
Kumaliza mkutano, anaenda kulala.
Always long services. By the time we finish, they go to sleep.
No time to go to the beaches.
Hakuna muda wa kwenda huko kwenye beach.
Mungu wetu atusaidie.
Now God help us.
Hiyo ndio ishara ya kutenganisha waaminio na ulimwengu.
That is the sign to separate the believers from non-believers.
Wacha tusome kitabu kingine, the book of Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume 7.
Matendo ya Mitume sura ya 7.
Soma 38.
Okay, mstari wa 38.
Soma.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Fanya na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msiishike.
Ya, nyinyi watu ambao wasiotahiriwa
You that you are not circumcised in your hearts and in your ears,
mioyo na masikio, wakati wote mnapinga Roho Mtakatifu kama vile baba zenu walivyofanya kule jangwani.
every time you resist the Holy Ghost like the way that your fathers did in the wilderness.
Hivyo ni kusema ni Roho Mtakatifu alikuwa na pia walipinga na wanaendelea kupinga.
That is to say the Holy Ghost was in the wilderness. They were rejecting and now they keep rejecting.
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Kuelekea naelekea kumaliza. Unasikiliza?
As I'm going to finish,
Ni ishara ya kutenganisha, ni ishara ya kutenganisha,
it is a sign of separation.
ni ishara ya kutenganisha.
It is a sign of separation.
Unasikiliza ndugu? Ni ishara ya kutenganisha.
Are you listening, my brethren? It is a sign of separation.
The circumcision is a type of the Holy Ghost.
Tohara ni mfano wa Roho Mtakatifu.
And God gave Abraham.
Na Mungu alimpa Ibrahimu
The circumcision is signed after he had accepted God
ishara ya kutahiriwa baada ya kuwa amemkubali Mungu
on his promises and walked out into a strange country.
katika ahadi za Mungu na akaenda katika nchi ya ugeni.
It was a sign.
Ilikuwa ni ishara.
And all his children and his children after him should have this sign in their flesh.
Na watoto wake wote na watoto baada ya yeye ni lazima wawe na ishara hii katika miili yao.
Eh? Lazima wawe nayo.
They must have it.
Because in the Quran it was a separation. It was to separate them from other people.
Ilikuwa ni kuwatenganisha wao kutoka kwa watu wengine.
Na ndio itatutenganisha hata leo na watu wengine.
It will be the one to separate us from other people.
Amen.
Amen.
Nasikiliza? Ndio inatutenganisha.
Are you listening? It will separate.
This sign of circumcision,
Hii ni ishara ya tohara,
and that's what God used today.
na hiyo ndiyo Mungu anayoitumia leo.
Ni ishara ya kutenganisha watu pale.
It was sign to separate people there.
Ni ishara tena anayotumia ya kututenganisha leo.
It is another sign, it is the same sign is using to separate people today.
Amen. And that's what God used today.
Na hiyo ndiyo Mungu ameitumia leo.
It is the sign of circumcision of the heart.
Ni ishara ya tohara ya mioyo, Roho Mtakatifu
The Holy Spirit that make God church a separated church from all other creeds,
ambayo inalifanya neno la Mungu liwe limejitenga
kutokana na mapokeo yote,
from all the traditions.
eh? Inatenganisha kabisa, inatenganisha kanisa la Mungu kutoka kwa madhehebu,
It separates completely. It separates the church of the God from the denomination, from all kinds of denominations.
kutoka kwa kila aina ya madhehebu. But yet they are a separated people.
Lakini bado ni watu waliotengwa.
You let me talk to a man 2 minutes.
Hebu mimi niongee na mtu kwa dakika 2.
I can tell you whether he has received the Holy Ghost or not.
Mimi nitakwambia kama amepokea Roho Mtakatifu au la.
It is separated them.
Inatenganisha.
It is a mark.
Ni ishara, ni alama.
It is a sign.
Ni ishara.
And the Holy Ghost is a sign.
Na Roho Mtakatifu ni ishara.
Amen.
Amen.
Any children that refuse circumcision in the Old Testament,
Kila mtoto ambaye alikataa tohara katika Agano la Kale,
which was a shadow of the Holy Ghost,
ambayo ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu, kivuli cha Roho Mtakatifu,
was cut off from among the people.
alikatiliwa mbali kutoka kwa watu,
He could not have fellowship with the rest of the congregation
asingekuwa na ushirika na washirika wengine
if he refused to be circumcised.
hivi kama ukikataa kutahiriwa.
Now,
Sasa
The Holy Ghost.
Hawezi kuwa na ushirika miongoni mwa wale waliokwisha kupokea Roho Mtakatifu.
You just can't do it.
Huwezi kulifanya.
You have to be a nature like it.
Lazima uwe na asili kama hiyo.
Kama hiyo. Bila hivyo wewe hauna uhusiano.
Without that you
Alitumia pale
fellowship. He used it then and he is using it today.
na anaitumia leo. Na ndio unaona wacha tu Mungu akuje ndani yako.
Let God come in you.
Hata watu wenyewe hawakutaki.
Even people, they don't want you.
World people hawakutaki kabisa, ila waongee vibaya juu yako.
Watu wa ulimwengu, they don't want you, they want to speak evil things to you.
Waongee vibaya juu yako na hawaongei vizuri juu yako.
They want to speak evil things, and they don't speak good things to you.
Na wacha nikuambie, hasa wacha watu wengine majirani, hata wale mmezaliwa na wao,
Not only
wale unawaita ndugu zako na dada zako wa kimwili, hamutakuwa na uhusiano.
the neighbors, your friends, even you people you are born in the same family, your sisters, your brothers, they will speak evil to you.
Mumetengana
You are separated from them.
na ni Mungu amewatenganisha, hata hawakupendi.
And then God will separate you. They don't even love you.
Na kama watakupenda ni wakati wanataka hela.
And if they ever love you, it's the time they need money from you.
Mimi ninaelewa hiyo.
I know that.
Mimi sina marafiki hata ndugu zangu wa kimwili, hata hawakujagi kwangu,
Myself, I don't have even a friendship with my relatives. They don't even come at my home.
hata hawanipigii simu, na wakinipigia simu
They don't even call me. And if they call me by the phone, I always know they need money.
mimi najua tu ni pesa,
Nothing, they need money.
ni pesa tu inafanya wanipigie simu, ama matatizo maalum
It's only the money that they need. It's only money or very serious problems.
inaleta kutengana.
It brings separation.
Ni Mungu anatenganisha.
It's God who separates.
Kama walipenda Yesu, hata na wewe watakupenda.
If they ever loved Jesus, then they will also love you.
Mimi hata saa zingine nashangaa,
I even sometimes wonder.
nauliza ni mimi na shida ama ni watu wana shida?
I always think, is it me with the problem or is the people who have?
Mimi sina uhusiano na wao na hawanipendi,
I don't have any relation with them and they do not love me.
na mimi nakuta tena mwaminio mwenzangu ana uhusiano na wao vizuri vizuri,
And then I find another believer who has a very good relation with them.
wanasikilizana vizuri, wanaingiana kama kidole na pete.
And they merge like the ring with the finger.
Na who is wrong, me or them?
Now I always think, who is wrong? Is it me or what? Me or them?
Unawakuta wanaingiana vizuri, wanaongea vizuri,
You see, they met, they talk nicely, they they fellowship nice.
wana fellowship, sijui ni ushirika wa aina gani.
They say what kind of fellowship?
Na mwaminio, sijui mwaminio ana uhusiano gani na asiyeamini.
And a believer, what kind of fellowship does he have with the non-believer?
Na wakati tu utaingia katikati yao, ule ushirika unakatika, hawataki uwe na ushirika huo tena.
And once you arrive there, stop. They don't want you to be there. They stop the fellowship.
They don't want you to hear that fellowship.
Hawataki usikilize wanaongelea nini.
Nashindwa kwani kulikuwa kunaendelea nini?
Now I wonder what was going on.
Na tena wanakuwa na huzuni kwa sababu nimekuja.
And then they become sad after my arrival.
Na walikuwa wanacheka mpaka unaona meno ya mwisho.
And they were laughing till you see their last teeth.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu alinitenga na wao. God himself separated me from them.
Mungu mwenyewe ndiye aliyenitenganisha nao.
Na Mungu awabariki.
May God richly bless you.
Ni alama ya kututenganisha na ulimwengu. It's a sign of separation we with the world.
It is Ni ishara ya utenganisho na ulimwengu.
Tusimameni muende lunch.
May we stand for you
Stand up. We can go to the lunch. I will come in another meeting. Ninakuja mkutano mwingine. Ndio tumemaliza.
We go for lunch, then I will
Hapa utufungie na maombi na ubariki chakula.
Hebu tuombe. Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, maneno yetu hayatoshi namna ya kukushukuru. Ni dhahiri Bwana tumekuona ukizungumza. Ni dhahiri Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa mbele yetu ukizungumza na kulingana na neno lako Bwana, neno lako halitakurudia bure. Bwana Yesu, unaponena watu wazaliwe mara ya pili, ni kwa sababu wewe uko tayari kuwazaa mara ya pili. Haleluya, asante Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Naamini ya kwamba Bwana wote ambao wamefungua mioyo yao Bwana hawatatoka bure, Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Bwana ulituona tumeketi mahali hapa Bwana, na uliandaa mahubiri gani yatakayohubiriwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Bwana haya yanaendeleza ufalme wako Bwana wetu Yesu Kristo. Jalie kila mtu, jalie kila dada Bwana, fungua moyo wake Bwana.